In 2028 naenda kusimama kwa mtihani yangu ya form 4. Niko na struggle na form 4 na mtu ana struggle ya kusema sijasoma. Kwani hiyo certificate ya 8 wewe ndio umenifanyia? Wewe unafikiria watu education from Nairobi, certificate itengenezwe ikuje Kakamega, itoke Kakamega ikuje Mumias, watume mtu hapo education alete. Kwani unaweza fikiria hiyo ni ya Riverbank? Hiyo mimi nilikalia mwenyewe. Na mimi nashukuru bibi yangu ni msomi, na alinisomesha tu wiki moja, Wajackoyah akapiga wiki 3. Nilipass 277. Wewe umesoma miaka 8 umepata 120. I'm very wise, I'm very clever. Ni venye tu baba yangu maneno iliteleza akakufa nikiwa na 6 years. But mimi kama baba angekuwa, mimi ndo ningekuwa wakili mkubwa kwa hii boma na Kenya mzima. Na ninaamini hiyo ndoto hata nikiwa MCA nikimaliza form 4 naenda kusomea wakili. Nataka kufunga hawezi waende ndani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na ndoto kubwa. Hiyo yako haiwezi fika kwangu. Niko na ndoto kubwa. Nikitoka MCA MP, MP senator, senator governor, governor president. Sasa wewe unaniambia nini? Nimejipanga na hizo vitu zote. Siku moja utakuja hapa kufungua, kufanya launching ya president kwa hii boma tu unaona. Hapa tu. Bwana asifiwe. Na naenda tamu moja moja. Watu wa Kholera wote mnipe tu tamu moja nipige kazi, nikitoka hapo MP. Hata nikianguka MP senator, nikianguka governor, nikianguka president. Yaani hiyo ndio historia nataka kumake. Si ndio? So mimi waziri Natembeya hajaona kitu ndani mwangu. Hajaona kitu. Hakuna kitu Natembeya ameona kwangu ndiye akatuma waziri. Sasa nyinyi watu wa Porojo mjipange na manifesto. Mimi nawaambia ukweli. Hii sera ya kuuzia watu uoga ati sijasoma haitakupea kura. Mimi najua sijasoma. Manifesto ndio hao watu wananchi wataangalia. Na naambianga opponent wangu kila siku, enda na uplan, go and plan manifesto. If you cannot plan, uko kwa shida kubwa sana wewe. Waziri, mimi niko na manifesto kabambe. Kwa sababu hata watu wa Kholera kuna wazazi hapo watakushuhudia, wale wamepatapata vitabu, kalamu. Kuna rafiki yangu hapa Egesa huyu, tuko na madala pale toka Bungoma kukuja kuchagua hapa kiongozi. Kuna tabia watu kutoka hapa Bungoma wanakuja kuchagua viongozi kwa sababu wamepewa thao thao, na wanarudi na pesa yetu ma MCA wanaku 2027 ni patu umetoka Bungoma uko hapa na Mulungu, nitakuuliza baba yako ni nani, shosho yako ni nani, alizikwa wapi? Usipojibu kiboko. Nyinyi mchague kiongozi nyinyi wenyewe.